Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni saa 5:10, ninalo swali moja kwa mliookoka na wachungaji kwa sababu inawahusu sana. Swali langu ni je, leo ni tarehe 12 na ni mwezi wa pili mwaka wa 2024. Swali langu ni je, hii siku mnaiita Valentine Day, Valentine au siku ya wapendanao. Wenyewe mnasema ni siku ya wapendanao, ila upendo huu sipati picha kabisa, sipati picha ya upendo huu. Ingawa mmeshikilia mlio makanisani na msio makanisani, mnasema ni siku ya wapendanao. Kwangu mimi naiita ni siku ya zinaa duniani. Siku ya zinaa duniani. Valentine Day imesanya wote wanaosali na wasiosali, wahubiri, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, walimu, waimbaji, waitwao wa nyimbo za injili, nyote mumo. Mnasema Valentine Day ni siku ya wapendanao. Swali langu ni je, katika Biblia hii sijapata mahali popote palipoandikwa tuna siku ya wapendanao duniani ama Valentine Day. Swali langu ni je, Valentine ni muhuni gani? Valentine ni muhuni gani ama ni pepo gani? Wa Bwana asifiwe. Ningependa mnijibu hilo swali, hasa tukiacha kando hawa ambao mnasema ni wa mataifa. Sasa naja kwa nyie mlio makanisani, ningependa mnijibu swali hili. Valentine ni mkosi gani? Ni muhuni gani? Au ni pepo yupi? Swali langu la pili, ni upendo gani huu wa siku ya Valentine? Ni upendo tulioachiwa na Kristo ama ni upendo mliojiundia? Hilo ni swali la pili. Swali langu la tatu, je, mnaosali, viongozi wa dini, viongozi wa makanisa, nauliza, tumfuate Mungu au tumfuate mzungu? Chagueni wenyewe. Je, tumuige Mungu ama tumuige mzungu? Tufate kitabu hiki ama tufate ya wazungu? Ndilo maswali yangu ya leo. Nitasoma kidogo kwenye Biblia. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3.
Inasema hivi: Je, mtu wa kwenu akiwa na dawa juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Mstari wa pili. Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahimili kukata hukumu zilizo ndogo? Mstari wa tatu. Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Amen. Watakatifu watahukumu ulimwengu, ila walokole, wachungaji na wa Bwana asifiwe, mlio sana rohoni. Mungu alipokuumba alijua wewe una uwezekano wa kuwa mtakatifu, lakini kwa sababu unataka kujiishia utakavyo, ushakata tamaa na ushakipinga kitabu hiki, unasema ya kwamba hakuna aliye mtakatifu duniani, wakati Mungu mwenyewe anajua unaweza kuwa mtakatifu ukiwa papa hapa duniani, sio mbinguni. Mshakata tamaa, mnaosali sana, wachungaji, mshakata tamaa. Msione mtu anafanya zaidi yenu, mshaanza maneno, oh, unajifanya mtakatifu, unajifanya mtakatifu. Wewe jua tungali hapa hapa duniani, hakuna mtakatifu aliye duniani. Wengi mnasema ya kwamba kwa vile tungali duniani, ya duniani tunafanya na ya mbinguni tutafanya, kana kwamba mbingu ni ya babu yako na mizimu yenu. Twende Wakorintho. Wakorintho wa kwanza, sasa tutasoma somo refu kidogo. Wakorintho wa kwanza, hiyo hiyo sura ya 6, kuanzia mstari wa 9 hadi 17. Inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, samahani, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Mstari wa 11. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Ni kweli wengi wetu tulikuwa hivi, hata nanyi nakubali wengi mlikuwa hivyo, mkapata neema, tunasema mmeokoka. Mlikuwa hivyo, mlikuwa wazinzi, wanyang'anyi, tulikuwa wevi, tulikuwa wenye tamaa, watamanio, zinaa, lakini tulioshwa. Sasa yeyote unayejidhania, unajisemea kwamba unajua kwamba umeoshwa kwa damu ya Kristo, itakuwaje tena uandamane na dunia? Kisicho humu, kisicho humu ndani. Hii ndiyo dira ya Mkristo. Hii ndiyo direction ambayo tunastahili kufuata hii. Ukiipindisha hii unapotea. Sasa wahubiri, mbona mnaungana na dunia kupotosha watu wa Mungu? Ajabu sana. Tuendelee. Mstari wa 12 unasema, Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 12 unasema, vitu vyote ni halali kwangu, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vitu vyote ni halali. Wewe ukizini si unaona ni halali kwako? Wewe ukiiba si unaona ni halali kwa sababu kuna faida utapata? Lakini kulingana na Mungu, kuiba kunafaa? Zinaa kwa Mungu inafaa? Wewe si unajiita ni mtu wa Mungu? Ya nini uzini tena? Uzinzi ni machukizo, wizi ni machukizo, tamaa ni machukizo. Na hivyo vitu ukiangalia ni uovu. Kwa sababu gani? Vinasababisha hasara kwa anayefanya na kwa watu wengine. Chochote kinachokuletea hasara au madhara, wewe mhusika na wengine walio karibu na wewe, hata wengine walio mbali, hicho ni dhambi. Sote tulikuwa hivyo, tulikuwa wachafu hivyo, lakini tukaokolewa kwa neema ya Kristo. Sasa itakuwaje tena tuiache duara, tuiache dira ya Kristo, tuiache dira na mwongozo wa Kristo, tujichanganye tena dunia? Hii dunia mahali inaelekea, mahali tunaelekea ni pabaya sana. Tuendelee. Mstari wa 13 unasema, vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitoesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Huu mwili ni wa Kristo. Huu utumie kivyovyote, umtukuze aliyeumba huu kupitia mavazi, kupitia maneno, kupitia kazi zako, kupitia mali yako, kila kitu. Huu mwili ni kwa ajili ya Kristo, huu mwili si kwa ajili ya zinaa. Mnaisoma Biblia gani nyie? Mbona nyie mnaosali sana ndio wa kusema my dress my choice, ndio nyie mnavaa uchi uchi nyie? Na wahubiri wanawaangalia tu kwa sababu hawataki muondoke ili matoleo yapungue. Dunia tunaelekea wapi leo? Valentine Day, upendo gani huu? Siku ya zinaa duniani, siku ya zinaa duniani. Angalia hata mshaunda, yaani mnamwabudu mzungu, hakuna Mungu hapo. Eti rangi nyekundu ndio inawakilisha Valentine Day. Wapi ikaandikwa hapa? Wapi hapa? Mpaka kwenye vyakula, zinaa imesambaa mpaka kwenye vyakula. Mavazi, eti rangi ya bluu, rangi ya kiume, rangi ya pinki ni rangi ya kike, imeandikwa wapi? Si ni ukichaa tu. Unamuiga Mungu, unamuiga mzungu. Wapendwa, wahubiri, alafu nyie ndio mko mstari wa mbele, ala na nyie mko na vibinti kando kando, na nyie ndio wa kwanza kununua maua maua eti Valentine. Nyie, you are serious jokers. Yeyote uliye kanisani unafanya upumbavu huu, uozo huu, uozo huu, siku ya zinaa duniani, unajiita umeokoka. Unashabikia siku ya zinaa duniani, wakati Mungu mwenyewe anaonya ikimbieni zinaa. Mwili si kwa ajili ya zinaa, mwili ni kwa ajili ya Kristo. Hey.
Mwashangaza. Tuendelee. Mstari wa 14, naye Mungu alimfufua Bwana, tena atafufua sisi kwa uweza wake. 15, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha, hasha. Tangu lini Kristo na kahaba? Mwili huu wa Kristo utaugeuzaje mwili wa kahaba? Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Yeyote tu naye zinizini tu, watu ukajiita umeokoka, ukachukua tu kitu somewhere ukazini nacho, my friend. Wewe ni kama hicho. Kisha kunajisi hicho. Usijifariji tu utatubu, hamna, hamna. Hamna. Hatufanyi uovu makusudi kwa kuwa ipo neema ya kutubu. Neema ya tukataza ubaya na tamaa za kidunia. Wewe umeokoka, tamaa ya zinaa inafaa ikuondoke wewe. Sio kujifariji eti Valentine. Valentine gani? Siku ya wahuni. Hizo siku za wahuni hizo. Siku za wahuni hizo. Mkristo unajitanisha na Yesu, wewe unaadhimisha Valentine Day, siku ya zinaa duniani wewe. Wewe umerogwa na nani wewe? Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye. Ni roho mmoja na Bwana. Yeye ukijiita umeokoka, wewe ni roho mmoja na Kristo. Wewe ni roho mmoja na Kristo. Ukijiita umeokoka, wewe ni roho mmoja na Kristo. Sababu umeungwa na Kristo, unafaa ufate desturi za Kristo. Tamaduni za Kristo, za Kikristo hapa. Angalia, soma humu waliotembea na Yesu, waliishi maisha gani? Walifanya nini? Waliishi maisha gani? Kuna mtu aliokolewa akachanganya maisha duniani? Yupi? Hebu taja hata mmoja hapa. Yeyote aliyetembea na Mungu, iwe Old Testament ama Agano Jipya, hakuokolewa tena akarudi kuwa mhuni, alafu akasema nitatubu. Umepokea wokovu gani wewe? Wokovu gani? Utumishi gani uko nao? Utumishi gani? Injili gani unahubiria watu wewe? Injili gani wakati wewe mwenyewe? Nashangaa mchungaji mmoja akaja dukani, wenyewe watu wachache sana. Baada ya nunua aende zake, yeye anasema ladies first. Nikamuuliza ladies first, hiyo imeandikwa wapi kwenye maandiko? Hiyo vitu mnatoa wapi wewe tu mtu wa Mungu wewe? Ladies first ndio nini? Akajitetea akasema kwa vile tuko duniani, tunaenda tu na huo huo mfumo wa dunia, hatuwezi badilisha chochote. We mtu wa Mungu, haukuletwa duniani uishangae dunia inavyoenda na kuungana, we dunia ikupoteze na wewe. We ulikuja kuchangia dunia iendeje sawa. Sio haukuja dunia ikupoteze alafu unajiita mhubiri. Mhubiri gani we mhuni tu wa kawaida? Mstari wa 18, hapa ndipo palipo na onyo. Enyi wazinzi mliojificha makanisani, mmejaza mipango ya kando, mnaadhimisha Valentine's Day. Sasa leo tembelea guest house zote utapata zimejaa, zimejaa, zimejaa. Nimefanya kazi ya klabu, najua hayo mazingira. Zimejaa. Leo si ni siku ya zinaa duniani? Tembelea mahoteli makubwa, utaambiwa zimejaa, vyumba vimejaa. Watu wanazini kama mbwa kule, hata afadhali mbwa. Watu wanazini, wanazini. Mstari wa 18, Nasema ikimbieni zinaa, ikimbieni zinaa. 18 inaonya ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ikimbieni zinaa. Wengine wanaimba tu hovyo, utatengeneza na Mungu. Mungu sio mizimu ya kwenu, my friend. Mungu sio babu yako wala nyanya yako. Wapendwa, tunyoshe maisha, tuache ulimbukeni. Unajiitanisha na Yesu, acha ulimbukeni na kuambia. Ulimbukeni utakutoka siku moja. Siongelelei mambo ya jehanamu, naongelelea maisha ya hapa hapa duniani. Usipojiheshimu huwezi heshimika. Hata ukawa father, hata ukaitwa sister, hata ukaitwa askofu, ukawa governor, ukawa rais. Usipokuwa na adabu, huwezi pewa adabu. Wapendwa, you are joking seriously and you must stop those jokes. 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe. Wewe si mali yako mwenyewe, ujiamulie utakacho. Mwili unataka hiki unafanya, mwili unataka zinaa. Wewe unatafuta kitu, si una pesa, unatafuta chochote kibinti, unazini. Unatafuta vulana chochote, unazini. Unavaa utakavyo, uvutie mainzi nzi. Najua nzi ndo wanafataga mavi. Unavaa utakavyo, nzi wakuona wakufatefate, umetegatega vya kutosha. Sawa, muda ni wako, endelea. Ukiona ndio maisha sawa, twende mbele. 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Kristo hakufanya kazi ya bure. Kristo akatoa uhai wake. Hata Kristo alilia. Ungekuwa wewe ungeweza wewe ile kazi wewe. Hey. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tukuzeni Mungu, tukuzeni Mungu. Sasa mnafanya tu vitu vya hovyo, mtu akiwaonya mnasema usihukumu usije ukahukumiwa. Wewe unajifanya mtakatifu duniani ilhali hakuna, Biblia inasema hakuna aliye mtakatifu. Wewe unataka maandiko ya kufurahisha utakavyo wewe. Alafu ndio wa kwanza mnatafuta vistari vistari kwenye maandiko ambavyo mnaona vinashabikia kila ambacho mnafanya nyinyi uovu wenu. Tangu lini Biblia hii haijaifurahia uovu? Hata Mungu mwenyewe imeandikwa hafurahii kifo cha muovu. Wewe, be careful. Tutaenda Wakorintho wa kwanza 13. Wakorintho wa kwanza 13. Tusome upendo ni nini sasa. Mjue upendo ni nini. Wakorintho wa kwanza 13, 13 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 8. Sorry. Mstari wa 4 hadi wa 8. Sasa sikia, we mzinzi we, sikia sifa za upendo. Upendo ni nini? Upendo si kuona mtu anafanya upumbavu alafu unahofia kumuonya kwa sababu unahofia maisha yako. Upendo sio zinaa. Upendo si zinaa. I love you mpaka vyakula mmeingiza zinaa, kila kitu sahi zinaa, kizazi cha zinaa. Vitoto vidogo mnazingizia zinaa, vinafunzwa zinaa shuleni. Mtaanza kusema kizazi kimeoza. Yesu mwenyewe alijua, ndiye akasema enye kizazi cha zinaa. Unafanya nini wewe? Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo Hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni. Upendo. Sifa za upendo hizo. Sifa za upendo hizo. Mstari wa 5. Upendo haukosi kuwa na adabu. Huwezi kosa adabu alafu tukunyamazie. Hata kama we ni rais, hata kama we ni mhubiri, hata kama we ni mzazi. Ukikosa adabu, uambiwe umekosa adabu, rekebisha hili na hili. Amen. Upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Nasikia sifa za upendo. Hiyo zinaa mlizojaza vichwani hizo ndio upendo. Upendo wa dunia hii ni zinaa, hamna kingine sasa hivi. Unless upate tu yule mtu ameokoka na anajua kuokoka ni nini. Niliwaambia kuokoka ni akili. Hii akili, hii akili. Ufahamu huu. Ukiokoka ufahamu, umeokoka kila kitu. Utaokoka mawazo, utaokoka mavazi, utaokoka mitazamo, utaokoka matendo, utaokoka hata maneno. Hautaropoka ropoka tu chochote. Sasa walokole ndio mmejaza vikundi vikundi vya umbea umbea, kusutasuta watu wanaojaribu kufanya fanya vya kufanya ambavyo nyinyi mmeshindwa. Na Roho Mtakatifu mwingi sana, ila mmeshindwa. Msione yani mtu anatokelezea anafanya cha ziada, ndio mshatokelezea, oh, najifanya mtakatifu, najifanya. Heri nijifanya mtakatifu kuliko kujifanya muovu basi. Mnashangaza walokole. Sasa mkifanya hivyo nyie, alafu mnaambia watu njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu yupi wewe? Yesu yupi? Yesu kwanza kazini na nani? Si nyie mnasemaga? Huwa mnasema usipokuwa na mchumba ama mtu yeyote wa kuzini naye, huwa mnasema huyo mtu hayuko sawa, hayuko sawa kiafya. Hapa imeandikwa wapi? Yesu kazini na nani hapa kwenye hii Biblia hii? Imeandikwa wapi hapa kwamba usipokuwa na partner wa kuzini na yeye wewe hauko sawa kiafya? Imeandikwa wapi? Ndio hiyo zinaa mmeingiziwa vitoto vichanga, vitoto vichanga, vitoto vichanga, mzazi wa huyu mtoto na mzazi wa yule mtoto mwingine. Naanza kuongea hasa wa pwani, nyie mna vitabia vichafu sana, mmejaza tu zinaa. Lugha yenu zinaa, matusi, matusi tu. Mnaambia vitoto, mnaambiana mkaza mwanangu, mkaza mwanangu. Na hizo akili ndio mnakuza nazo watoto. Watoto wanakuwa tangu utotoni mpaka wakubwa, wanajua tu huyu ni wangu, huyu ni wangu, kwa sababu wazazi mshawaingizia akili za kipumbavu ya zinaa. Nyewe wenyewe wazinzi, mmejaza mipango mipango nje huko, huko ndio mnatafuta ulaji vizuri. Matokeo ya zinaa ni mawili tu, aidha magonjwa au mimba. Hakuna cha ziada. Magonjwa au mimba. Wewe unajiona mjanja, unajiona mjanja, hali umejificha nyuma ya jina la Yesu. Watu mliokoka nyie, hebu acheni kufanya jina la Yesu. Mmefanya jina la Yesu kuwa kama kondomu nyie. Mmefanya jina la Yesu kuwa kama kondomu nyie. Sorry, mmefanya Biblia hii mmeifanya kuwa kama kondoo. Hii Biblia hii ambayo ilikuwa itunyoshe, itupe direction na mwelekeo wa kupita. Hii Biblia mmeifanya kuwa kama kondoo. Yaani mnajikingia Biblia hii, kuna mistari mnachukua, unafanya uovu, unachukua mstari kwenye Biblia, unajikinga nao baada ya kufanya uovu wako. Ili useme ya kwamba hata imeandikwa hivi hivi hivi. Wewe unataka Biblia isupport. Unaona? Unataka Biblia ikutetee katika uovu wako. Hii Biblia si kondomu hii. Alafu mnachukua jina la Yesu mnalifanya kama guest house. Huko sasa ndio mnajifichia Yesu, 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 mmejificha. Mmejificha nyuma ya jina la Yesu, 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 mmefanya Yesu kuwa guest house, eh? Mahali mnajificha mkizinia. Ulokole wa sasa. Wachungaji.
Twende mbele, twende tu mbele. Mstari wa 7, upendo huvumilia yote, huamini yote. Sorry, tulikuwa mstari wa 5. Upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Mstari wa 6, upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Kweli. Sai kila mtu anasema, mimi nasema kweli, nawaambia kweli. Wahubiri mnakoroma sana, nawaambia kweli. Kweli gani? Kweli inafaa ionekane kwenye maisha yako, kwenye mwili wako. Hiyo kweli, hiyo kweli. Kweli gani unaambia watu wewe? Mwenyewe mwenyewe mzinzi tu. Mwenyewe tu unapiga tu deal zako huko huko. Wahubiri wengine hata mna disco matanga hizo mnasema hiyo ni kazi. Wewe unapotosha wangapi kwenye hiyo disco matanga? Nyimbo gani zinacheza huko? Wahubiri mna baa, mnamiliki hata baa, unapotosha wangapi wewe? Unafanya kazi ya Mungu yupi wewe? Ndio maana nauliza, amueni kama mtafata mzungu ama mtafata Mungu. Mungu sio mnafiki kiasi hicho. Acheni kutudanganya. Acheni kutudanganya. Acheni kutudanganya wahubiri, acheni kutudanganya. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Hustahimili yote. Haimaanishi dhuluma, mtu akikudhulumu usijitetee. Ukiona chochote kibaya, wewe ongea. Ukiweza pambana nacho. Sio upigane na mtu, tumia hekima. Mstari wa 8, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Upendo ni zaidi ya vyote. Upendo ni zaidi ya kunena kwa lugha. Nyie mnajifanya nyie mko rohoni sana. Mtu yani mtu asione, akiona ubaya nyamaze tu ndio kuwa rohoni. Mtu anaumia, hamwezi kusimama naye kumtetea. Nasema tunamuombea, tuko pamoja rohoni. Hey, wapendwa, wokovu gani huu? Yesu kamwacha nani? Yesu kamwacha nani akaumia alafu akamuombea? Yesu kamwacha nani? Akawa tu na yeye rohoni. Yesu kamwacha nani? Ni wapi hapa imeandikwa, wapi hapa imeandikwa hapa ya kwamba mtu akidhulumiwa, mtu akiteseka, tumuombee tu, tumuombee? Na wapi ikasemekana kwamba mtu ukimwona mtu mwovu anafanya uovu ama ubaya, eti muombee? Ni wapi? Ni wapi? Mwovu anaonywa, my friend. Mwovu anaonywa. Mwovu anaonywa. Mwovu anakemewa. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Valentine Day, siku ya zinaa duniani, na walioiweka wana makusudi yao. Walijua mtaparamia, milokole feki, milokole bandia, mtaparamia na mtajiita stili mmeokoka, mtaenda kwenye vibanda muitavyo makanisa na wahubiri wenu, waganga njaa, watawaekelea tu mikono, mtazini mtakavyo, njoo utubu. Kazi ya shetani hiyo, kazi ya shetani. Shangaa strawberry, kuna yogurt strawberry inakaa pink. Naambiwa hiyo ni ya kike hiyo. Yaani usione mtu anavaa hata t-shirt ya pink. Na mimi niliwahi kuvaa t-shirt ya pink na niko nayo mpaka leo na situpi. Mnasema ya kike hiyo, ya kike hiyo, ya kike hiyo. Mmeingizia watoto wa shule pia mnasema, hey, hizi socks za socks hizi wa kiume sijui nini nini blue, nunulia watoto blue, hizi zingine pinki sijui nini nini za kike hizi. Washamba, washamba wa wazungu, misukule ya wazungu, mmefanya matahira ya wazungu, sio walimu, sio wanaojiita wasomi.
Mainspekta, watu wana vyeo vyao, viongozi wakuu, nao wamo humo humo. Hamna akili, hamna akili. Sasa umesoma nini? Huo sio ubinadamu, huo ni ushetani. Mungu yupi wewe? Hiyo matakataka yote humu hayamo, hayamo humu hayamo. Tukae kwenye njia za Bwana. Acheni ushamba, wahubiri, acheni ushamba. Wahubiri, nyinyi ndio mmepotosha watu sana. Watu wanafanya tu vitu tu vitu tu, nyinyi hata mnawapigia makofi duniani. Watu wamevaa tu vituko. Tena mnawasifia, mnasema uko smart. Vya ndani vinaonekana vimejichora, vya kujichora, vichupi, maziwa. Mhubiri upo upo tu uko comfortable, alafu unasema ibada imekuwa moto. Shenzi sana nyie. Ish. Dunia ya sasa ni kuzimu ama tunaelekea wapi? Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie. Yoyote unayejitanisha na Yesu, acha kuifuatisha dunia. Soma hii Biblia vizuri. Acha mkufeki maisha. Acha unafiki. Acha kufanya kitu kwa sababu ya mkumbo. Usifanye kitu kwa sababu wengine wanafanya. Please. Hasa makundi. Acha, acha. Acha, utaumia. Utaumia, hutamuona hata memba mmoja wa kundi lako, utaumia. Watu wana shida, utamuona mhubiri wapi? Utamuona mhubiri wako wapi? Umoja umoja, umoja wa uovu. Wapendwa, it is too bad. It is too bad. Mungu awasaidie sana. Mungu awawezeshe kuelewa. Amen.